RVIBS kwa ushirikiano na Chuo cha Kiufundi cha Kitaifa cha Kabete imeanzisha masomo kwa watu walio na tajriba za kiufundi ili kuwatuza vyeti, yani Recognition of Prior Learning RPL. Masomo hayo yananuia kuwafundisha walio na tajriba kwenye kazi zao bila vyeti kutambuliwa ili wapate nafasi za ajira. Mike Chalo ana taarifa hii.
Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la kazi ya ILO, zaidi ya asilimia 33 ya Wakenya wana maarifa yaliyotokana na uzoefu kwenye kazi zao, bali hawana vyeti maalum vya kuthibitisha hilo. Sekta hizi zikiwa za jua kali, mafundi wa mjengo na taaluma zingine zinazojumuisha zaidi ya Wakenya milioni 19, asilimia 92 ikijumuisha vijana. Baada ya utambuzi wa ujuzi wa maarifa yaliyopatikana awali RPL kuidhinishwa na Baraza la Mawaziri mwaka 2024, masomo haya yameonekana kushika kasi, asilimia kubwa ya Wakenya wakitarajiwa kufaidika na vyeti vitakavyowafungulia nafasi za ajira, kupandishwa vyeo au hata kupokea zabuni au mikataba kutoka kwa serikali.
It is a program that recognizes, assesses and certifies the competencies you learned outside the school system. You are certified, assessed, certified and given a certificate. And the certificate you are given is as good, it's equivalent to the one you get through the formal system.
Taasisi ya kibiashara ya Rift Valley kwa ushirikiano na Chuo cha Kitaifa cha Kabete kimeidhinisha kuhitimu kwa wakufunzi 24 watakaofunza masomo ya RPL kwenye taaluma mbalimbali. Masomo haya yanajumuisha kozi fupi kabla ya wahitimu kupokea vyeti maalum.
We were lucky to have the State Department to work with it and connect. We connected with Kabete National Polytechnic, which now has taken us through the baby steps into this process. And now with that, we are able now to go out there and look for all those people who, to tell the market, those people who have skills and they would want to come and train, they can come and do that at the Rift Valley Institute of Business Studies.
The openings are many after the training. You can be a counselor, you can be an assessor for the whole process, whereby you are able to certify and actually ascertain that this candidate actually qualifies for a certain level in his or her qualification.
Mwaka 2025 pekee, zaidi ya watu 300 walipokea vyeti vya masomo ya RPL kutoka katika chuo cha Kabete.
In the last graduation, we had around over 300 graduates in RPL, ranging all the way from what we call micro credentials, partial, and also full.
Mike Chalo, TV47.